Tumeanza kampeni hii jana tarehe 15 na tunatarajia kuenda nayo mpaka tarehe 18 ambayo itakuwa siku ya Jumapili.
Mm.
Na ni kampeni ya kitaifa kwa maana kwamba inaendelea hivi sasa katika nchi nzima, na lengo ni kuwafikia watoto wote wenye umri wa kuanzia miezi 9 mpaka miezi 59 au mpaka chini ya miaka 5. Na ni chanjo ya surua ambayo kimsingi inatolewa katika ratiba za kawaida, inatolewa siku nyingi tu kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma, lakini kwa sasa tunaitoa kupitia kampeni.
Mm.
Na kwa nini kampeni? Ni kwa sababu magonjwa haya yanayozulika kwa chanjo, ukiachilia tu utoaji wa chanjo katika ratiba za kawaida, basi wakati mwingine kama nchi, mikakati ya serikali tunaona ni vyema kutoa chanjo hii kupitia kampeni ili kuwafikia watoto wote kwa wakati mmoja.
Mm.
Lengo ikiwa ni kuongeza kiwango cha kinga ya watoto lakini na jamii kwa ujumla. Tunapozungumzia chanjo ya surua na rubela, haya ni magonjwa mawili ambayo yanafanana.
Mm.
Kwa karibu dalili zake zote zinafanana. Kwa mara nyingi tunatumia neno surua, lakini kimsingi chanjo hii ina mchanganyiko wa kinga ya magonjwa mawili. Huu ni ugonjwa ambao mara nyingi unawapata watoto, ambapo dalili zake kubwa, mtoto anaweza kawa na homa, lakini pia anaweza kawa na vipele kwenye paji la uso ambavyo mara nyingi vinaanzia maeneo ya masikio kwa nyuma, baadaye vinasambaa usoni na maeneo mengine ya mwili.
Mm.
Lakini macho yanakuwa wakati mwingine mekundu, lakini tofauti na matatizo mengine ya macho ni kwamba yanakuwa yana maji maji au kama machozi hivi. Kwa hiyo kama mtoto asipopata tiba, mara nyingi madhara yake ni kwamba anakwenda kupata vidonda vya macho, masikioni na hatimaye kifo. Ni ugonjwa ambao unaweza ukaua kwa haraka pia. Kwa hiyo kinga pekee ya ugonjwa huu ni chanjo.
Mm.
Ndio maana kama nchi kwa miaka mingi tunatoa chanjo. Kwa hiyo kwa wale ambao wapo siku nyingi kidogo huko nyuma lilikuwa ni tatizo kubwa, watoto wanaumwa, na bahati mbaya ugonjwa huu unatokea kwa njia ya mlipuko.
Mm.
Ukishapata watoto wawili watatu, unasambaa kwa kasi sana kupitia njia ya hewa. Kwa hiyo unaweza kukuta mtaa mzima, eneo fulani, watoto wote wakawa wanaumwa. Lakini kupitia chanjo inawezekana watu wengi wasiufahamu kwa sasa kwa sababu umedhibitiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ndio maana serikali inaendelea kutoa chanjo na hasa kupitia kampeni.
Wakati tunazunguka huko mapokezi yamekuwaje ya hii chanjo, lakini pia matokeo yake yapoje?
Kuhusu mapokeo ya wananchi, jambo la kushukuru ni kwamba ukiachilia tu katika mkoa wetu, hata nchi nzima, lakini zaidi niongelee kwetu, mwitikio ni mkubwa.
Mm. Naam.
Hatujawahi kukutana na changamoto kubwa ya wananchi kukataa kupata chanjo.
Mm.
Na kwa kuwa ni zoezi la miaka mingi, tunaona uelewa wa wananchi unaongezeka.
Mm.
Kwa hatujapata changamoto sana. Lakini kwa maana ya mwenendo kuanzia jana kimkoa, katika mkoa wetu wa Songwe tumelenga kuwafikia watoto 199,776. Na kwa halmashauri yetu ya wilaya ya Ileje tunakadiria kuwafikia watoto 20,400 hivi na zaidi ya hapo.
Mm.
Kwa hiyo kwa siku ya kwanza makadirio yetu huwa yana angalau tufikie robo ya lengo la siku 4, kwa maana ya asilimia 25.
Mm.
Kwa halmashauri yetu ya Ileje mafanikio ni makubwa, tumevuka lengo la siku ya kwanza.
Naam.
Kwa hiyo kwa jana wameweza kuchanja watoto 5,900 ambao ni zaidi ya asilimia 29. Kwa hiyo ndo kama nilivyosema, mwitikio umeonekana ni mkubwa sana, watoto wameletwa kupata chanjo.
Mm.
Kwa hiyo tuna imani leo siku ya pili tutafikia wengi zaidi, kwa sababu tunatoa chanjo hii kupitia vituo vyetu vya kutolea huduma za afya, na chanjo hii ni ya sindano.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wazazi wanawaleta watoto kwenye vituo, lakini zaidi ya vituo walivyovizoea, pia tuna vituo vya kuhama. Pale ambapo tunaona watoto wameisha kwenye kituo, basi tunakwenda maeneo ambayo tunadhani Tutapata watoto wengi.
Mm.
Maeneo ya masoko na shughuli nyingine za kijamii ambazo zinaendelea, lakini kwenye shule ziko timu zinakwenda kwenye shule kuwafuata watoto na kwenye ofisi za serikali pale ambapo tunadhani watoto wako karibu, basi wanakuwa wanaletwa pale.
Mm. Naam.
Yeah.
Naam, labda hii chanjo labda inalenga watoto kuanzia umri gani? Kwa yule mwananchi ambaye kwa sasa hajui, lakini pia anahitajika sasa aweze kwenda kupata hii chanjo ya surua rubela ili tusikutane na vitu kama hivi.
Asante.
Mm.
Chanjo hii inatolewa kwa watoto wote wenye umri wa kuanzia miezi 9 mpaka miezi 59.
Mm.
Sasa 59.
Miezi 9 mpaka 59. Naam.
Sasa kwa mwananchi wa kawaida wakati mwingine ukimwambia miezi 59 lakini kifupi ni chini ya miaka 5, kwa maana miaka 5 kasoro mwezi mmoja.
Mm. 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 Naam.
Sasa miezi 60 ndo miaka 5 kamili.
Mm.
Kwa hiyo tunasema ni miezi 9 mpaka miezi 59. Katika utaratibu wa kawaida ukiacha kampeni, chanjo hii mara ya kwanza mtoto anapewa akifikisha miezi 9.
Mm. Naam.
Lakini huwa anapata chanjo ya pili akifikisha umri wa miezi 18 au mwaka mmoja na nusu.
Mm. Naam.
Lakini kupitia kampeni, kwa sababu lengo ni kuwafikia watoto ambao kwa namna moja ama nyingine aidha hawakupata chanjo hii kabisa au walipata chanjo moja hawakumaliza ya pili, au walimaliza lakini kwa namna moja ama nyingine hawakupata kinga inayojitosheleza.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa wanapata fursa ya kupewa chanjo hii kwa wote.
Mm.
Na niseme faida ya kuhakikisha watoto wote wanachanjwa ni kwamba ugonjwa huu unawapata zaidi watoto, lakini kwa bahati mbaya mlipuko unapotokea basi na watu wazima nao wanaweza wakapata.
Mm.
Kwa hiyo tunapowachanja watoto manake tunawakinga watoto, lakini tunawakinga na watu wazima, na kwa tafsiri ya jumla manake tunaikinga jamii.
Mm. Mm.
Tumejipanga. Jambo la kwanza kama tulivyosema, kupitia serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kuwajali wananchi, chanjo tumepokea za kutosha.
Naam. Mm.
Kama nilivyosema, makadirio yetu ya watoto tunaotarajia kuwafikia ni kama 199,000, lakini chanjo tulizopokea ni zaidi ya 209,000 hivi.
Mm.
Maana yake ni kwamba kwa namna ambavyo tunaitoa kupitia kwenye vituo vya huduma ambavyo ni vituo vya kudumu, lakini tuna vituo vya muda vya kuhamahama katika maeneo yote.
Mm.
Tumeainisha maeneo yote magumu kufikika, timu ziweze kufika kule ili wananchi wale wasipate changamoto ya kusafiri mwendo mrefu.
Mm.
Kwa hiyo kupitia hilo na elimu imetolewa vya kutosha.
Naam.
Tumeanza kutoa elimu na takriban zaidi ya wiki 2 zilizopita, lakini na wakati tunaendelea na zoezi pia elimu inaendelea kutolewa.
Mm. Naam.
Kwa hiyo tunaamini idadi hiyo ya watoto tutaifikia na pengine na kuzidi.
Naam.
Kwa hiyo kikubwa ni hicho, na mwisho niwaachie ujumbe tu kwamba mtoto mmoja ambaye hajachanjwa basi tujue kwamba ni madhara kwake, lakini pia inaweza kuwa ni madhara kwa jamii inayomzunguka.
Naam.
Lakini mwisho nisiwasahau
Mm.
redio yetu ya Ileje FM.
Naam.
Hata juzi wakati tunafanya kikao cha kamati ya afya ya msingi pale mkoani, mwenyekiti wetu ambaye alikuwa ni katibu tawala wa mkoa aliweza kuwatambua.
Mm. Naam, asante sana.
Kwa sababu serikali katika zoezi hili inahamasisha ushiriki wa wadau.
Mm.
Ushiriki wa wadau kama sehemu ya jamii, kwamba kila mdau aweze kuchangia zoezi hili kwa namna ambavyo anaweza.
Mm.
Sasa nyinyi wenzetu vyombo vya habari mkiweza kutoa muda wenu kama hivi ambavyo mmetukaribisha, kwa kweli ni jambo kubwa sana.
Mm. Naam.
Sasa mmekuwa mkifanya hivi kabla ya zoezi hili na mazoezi yaliyopita, mmekuwa mkitualika, na ndio maana na mimi leo nikasema nije kwa kweli niwatembelee. Kwa hiyo tunawashukuruni sana sana kwa niaba ya mkoa, kwa niaba ya uongozi wa mkoa niweze kufikisha salamu hizi kwenu na tuendelee kushirikiana.
Asante sana. Mm. Asante sana.
Na nitoe wito hata kwa vyombo vingine basi waweze kuiga mnachokifanya, ili tuweze kuwasaidia wananchi.